Chino pale? Kwani Chino kwa kwenye show nice noma?
Ya noma kweli.
Kwa nini asije Chino?
Yeah.
Haya basi achana na Tanzania. Kwa nini asitaje Chris Brown huko? Wa huko ambaye na yeye kwenye show ndo noma kabisa. Kwa nini asitaje? Sasa hivyo vitu bwana.
Bongo kwa msanii Bongo mpaka sasa hivi hapa mwaka huu hapa. Nani msanii ambaye anampa namba moja kwa performance Tanzania inapokuja swala la stage mpaka sasa hivi?
Chino.
Chino Tanzania. Kwa Bongo Flava tuifahamu na muziki wetu.
Sasa hivi sio?
Eh, sasa hivi lakini best performer.
Chino. Eh, anaua.
Kwa vigezo vipi hapa Chino nani Tunda?
Anahiti, anacheza, afanyaje? Anajua kwenda huku kulia kushoto kufanyaje? Sasa ndio hivyo.
Mwanao harmonize naye ana hizo za kwenda kulia kushoto hizo.
Sawa, lakini Chino kwenye kucheza ni best sana harmonize.
Ah.
Kwanza nampa Chino kwenye kuperform.
Ikija pale TMA bana, best performance of the year kwako wewe Chino namba moja.
Kwenye kuperform kwangu mimi.
Yeah.
Huko TMA mimi sio kijaji. Usinipeleke kwenye mambo ya TMA. Wewe umeniuliza mimi kama mimi. Sasa mimi sasa kwa TMA watakaa wajaji hawezi kunisikiza mimi.
Hiyo alikija kwa vigezo vyako wewe ndo namba moja.
Vigezo vyangu mimi Chino akiperform hivi na enjoy kumwangalia. Mambo ambayo anafanya Chino sasa hivi miaka miwili nyuma alikuwa anafanya Harmonize pia.
Oh.
Sababu kuna siku kwanza kumuona Harmonize aperform Tabata pale kwenye ule uwanja ule. Niliona anafanya vitu mama ambavyo Chino sasa anafanya. Kwa hiyo inawezekana Harmonize ampunguza kidogo kwa sababu ya ukubwa aliokuwa nao.
Kubwa pia.
Lakini ule uchakalikaji ambao anao Chino sasa hivi ana perform vizuri, yani anafanya una enjoy. Yani kuimba Chino sio mbaya sana.
Yeah.
Kila mtu anajua.
Yeah.
Lakini kwenye the way anaweza kuperform anza kuvutia kitu, kuvutia, anza akamuingiza mmoja mmoja acheze, anza akacheza wote, akacheza kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa kwenye kuenjoy kumwangalia hivi na kama mimi nikimwangalia Chino kana muona dancer. Kwa na enjoy. Kama
Moja ya vitu ambavyo Tunda nimejaribu kuifuatilia kwenye maisha yako, haujawahi sana kuexpose mahusiano yako na msanii mwenzako. Yaani vile vitu ni kama umeviweka kushoto hivi, mahusiano labda na msanii mwenzako.
nini?
Hivyo vitu uviweki kabisa yani. Pengine mahusiano ya msanii na msanii hasa ya kimapenzi. Kwa nini mara nyingi inakuwa ni changamoto hasa?
Wasanii wengi sasa hivi siko wanafiki wanafiki sana. Mimi bana kwa ndio maana mimi kila mtu mwanangu tukikutana tunamalizana hapo fresh.
Yeah.
Kwa hiyo mimi swala kwa huyu mwanangu we sina.
Yeah.
Sababu kuna watu nishaika sana wewe wanangu we, afu mwisho wa siku kaja kundomia uisho. Kwa mwisho wa siku naona kama bwana nibaki tu mwenyewe na familia yangu na watoto wangu na modeuji pale na inti.
Yeah.
Bwana kacheze nao wao wao nyumbani.
Unaokota muda wote ukitaka.
Eh. Sasa nitafanyaje? Kwa sababu sisi wasanii ni wanafiki. Wewe si unaenda kwenye nani?
Gairo.
Kaenda kuona vilinge vinavyokuwa vingi.
Okay. Mambo yanakapokuwa.
Afu
Msanii gani amewahi kukuletea unafiki ukaona wasanii wa kweli?
sitaki kusema mtu. Sasa mwezi mtukufu anakuja sasa watu wote.
Lakini tunaelekea kwenye mwezi mtukufu kweli. Wasanii gani ambao unawashauri bana before tujaingia kwenye mwezi bana, ikiwezekana bwana nini bana afunge ndoa pia bana, kwa sababu jambo la msingi.
Ndoa apanga Mwenyezi, mbona ndoa apanga Mwenyezi Mungu bwana, pangi mtu bwana. Kwa hiyo mtu akiona time imefika ya kufunga ndoa afunge ndoa. Kwa sababu sisi Waislamu ukioa ni nusu ya dini.
Ya kweli, ya kweli.
Kwa kuoa sio mimi siwezi kusema jamani wasanii wewe kwa nikubalia kuoa ni maamuzi ambayo Mungu anapanga, wao wanaamua. Iko. Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote. Kwa hiyo watu wote wanajua umuhimu wa ndoa. Ila mwezi mtukufu unakuja wa Ramadhani ni Shaban. Kwa hiyo turudi tu kwa Mungu, kwa sababu tusiendekeze miziki tu, miziki ipo. Kwa tufanye muziki turudi kwa Mwenyezi Mungu. Waswali kama ninavyoswali mie. Vyema.
Wenyewe hata ndugu yako Ali hutaki kumshauri kabisa. Poa.
Hata kutana naye msikitini sana. Yaani katika mimi na Ali sehemu nyingi tunazokutana msikitini kuliko kwa sababu mimi na Ali hatukai mbali.
Sasa ndio hao sasa mshauri.
Kashaoa huyo.
Kwani washamaliza kule Kenya mambo yao?
Sasa mimi tena siko clown hapa.
Mombasa kule. Sasa si ndio sasa ndio rafiki yako sasa unashinda naye msikitini huko.
Ofisi unajua pale. Rafiki mimi rafiki zangu zote siwezi kuongelea masuala ya mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo kaweka swala la Ali.
Yeah.
Fuate mwenyewe.
La mwisho nawaambia nini hasa 2025 hii hapa Tunda ameshaachia ngoma yake ya kwanza kabisa. Kuna project, kuna album au kuna EP na nini vinafuata pia?
Ya album inakuja, album lazima nifanye. Yaani album nifanye. Na album taizindulia nyumbani. Home kabisa, maana unajua mimi watu wengi hawajui tena niko wapi, wengine wanasema Tanga, wengine wanasema wapi.
Oh.
Lakini nitaizindulia kwetu kabisa, kwa sababu nimeona sasa hivi bwana turudishe fadhila wa kwetu, maana mjini kushatushinda.
Sawa kabisa. Ah, okay.
Kwa hiyo nitafanya kitu kikubwa sana mjini Kasoro. Nishaanza kuongea baadhi ya watu na baadhi ya tu project. Nishafanya ngoma na Harmonize, nishafanya ngoma na
Oh, ipo eh.
huyu ndio tuko katika process ya kufanya hali.
Ali pia
Yeah man, kwa hiyo nafanya ngoma na Slay, nafanya ngoma na kina Chino. Kwa hiyo ndio katika album hizo.
Mashabiki zako pia walikuwa wanatamani ile collab yake na Mbosso itoke, maana ashatoka Wasafi sasa.
Ah, sasa mimi sijui bwana.
Yuko free sasa hivi, maana kipindi alisema kwamba uangalie mambo ya kwenye lebo na nini. Sasa hivi yuko free Mbosso sasa
Sasa ile ngoma ambayo nafanya na Mbosso nishaifanya tena. Nishaifanya tena mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi itabidi niongee naye. Tutaangalia kama anaweza kufanya ama hawezi kufanya. Lakini wasanii ambao hao ambao tayari nisha approach na tuko on process kufanya, tunamalizia hata kufanya kitu kikubwa Morogoro. Morogoro ni mji ambao watu wameutupa sana kwenye burudani mjini sana.
Pale mjini pale
Kwa hiyo ukiangalia matamasha makubwa yote haya pale wanapopita tu pale, mtu anaenda Iringa, anaenda Dodoma, anaenda wapi pale wanapaacha sana. Kwa hiyo niwafanyie kitu ambacho wao wenyewe wataona the captain of Bongo Flava Tunda Man, salute.
Umefanya kitu.
Na pia wasanii ambao walikuwa wanahisi hawezi kufika pale watafika.
Okay. Na tunashukuru sana wakati wako.
Nashukuru sana nyie.
Hapo kwa hapa.